Kwamba ukasema unawakataa kwa namna hiyo.
Kuna msemo mmoja ambao unaosema katika msafara wa mamba kenge pia wapo eh. Kwa hiyo sisemi kwamba ule msafara wote ni wa mamba, lakini nimeona watu ambao wamejitokeza wengi katika industry kwa sababu watu wameenda kuchukua fomu kupiga kwa ajili ya kupigiwa kura. Sasa nikiangalia ile list, nikiangalia profile zao, nikiangalia nini wamefanya kwa jamii, sipati majibu ya wao kwenda kuchukua fomu. Sasa sijajua ni trending, ukionekana umepostiwa na ile fomu, au ni kweli wanakwenda kwa ajili ya kuchukua nafasi kwa ajili ya wanajamii. Kwa hiyo ndio maana nikasema mimi sihitaji fomu, lakini nitaisaidia jamii yangu bila kuitwa mheshimiwa, kwa sababu imekuwa kawaida watu wanadhani ukishakuwa maarufu unaweza ukawa mheshimiwa, unaweza ukateuliwa, which is kweli, lakini pia serikali nayo haijalala, wananchi nao pia hawajalala. Wanaangalia nani anahitajika kupewa hiyo nafasi, lakini vile vile serikali inaangalia nani anapaswa kuteuliwa. Nafikiri nitakuwa nimekujibu.
Kwa maana profile za wasanii wenzio haziendani na nafasi wanazozihitaji.
Kama nilivyoelezea na kama ulikuwa makini kusikiliza, nafikiri majibu unayo.
Sawa.
Sihitaji kwenda deep kuwaongelea wasanii, sijakuja hapa kwa ajili ya wasanii, ila nimejibu tu kwamba ili mradi watu wakupigie kura, basi lazima uwe na vyanzo au sababu za wananchi kuweza kukupigia kura na sio tu kupiga picha na fomu.
Okay. Sawa, kama bahari yetu, kitu ambacho mnakifanya ni kitu kizuri sana kusafisha beaches na ziwa kama hivyo ambavyo mmesema. Na kwa namna moja ama nyingine pia mnaisupport serikali kusaidia kusafisha mazingira. Pengine labda kuna ushirikiano wowote ambao umeupata kutoka kwa viongozi wa serikali, kwa sababu kuna watu pia ambao wanajihusisha na hivyo vyeo vya mambo labda ya afya na nini. Kuna support yoyote mnaipata kutoka kwa serikali labda?
Of course, ukiwa kama NGO na unatambulika na umesajiliwa, kwanza kabisa serikali inakusupport kwa namna na mifumo mingi sana. Kuna ruzuku zinazopatikana kila mwisho wa mwaka kutoka serikali kwa NGOs na vitu kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo unapokuwa registered NGO, serikali inakuangalia na inakusikiliza kwa sababu wewe ni sehemu ya kuwasupport wao sehemu ambao wanaweza wasifike.
Sawa, kwa kuongezea pia kwenye maswali yangu Rammy, of course bahari pia ni wanasema sometimes mtu akiwa na stress labda au anapitia depression akikaa baharini kwa namna anaondolewa na zile stress pia.
Yeah, meditation.
Wasanii kwa asilimia kubwa mnapitia hizo situation. Tumeona wengi wakiwa wameposti kuonesha hilo, akina Billnass washawahi kuposti. Baadhi ya wasanii wa kike pia nao nimewasahau kwa majina, nao washawahi kuposti. Labda uwe wito kwa wasanii wenzako, labda mshirikiane pia zile sababu ya kutoa hayo madepression baharini, huku usafi, huku kipupwe fulani hivi.
Yeah, kweli ulichokisema ni sahihi. Bahari ni sehemu ya afya kwa sababu inakupa meditation. Meditation ni sehemu ya kupata utulivu wa ubongo pale unapokuwa sehemu yenye ukimya zaidi. Kwa hiyo yes, of course, nikiwa kama mwigizaji, nikiwa kama kinara katika tasnia ya filamu, natoa wito na rai pia kwa wasanii wenzangu kushirikiana na mimi katika hii NGO. Fursa zipo nyingi kwa sababu ni sehemu ya kutengeneza mifereji mingine tofauti na sanaa. Kwa hivyo nawakaribisha sana na tutaendelea kuwa nao na tutashirikiana nao.
Kuna swali jingine. Kwa siku ambazo tutakuwa tunaenda kufanya usafi beach, nadhani tutafanya usafi then tutaondoka. Lakini pia beach tutambue kwamba kila siku watu wanakuja. Na kila siku watu wanakuja na tofauti, wengine wanakuja na vinywaji, wanakula, wanatupa kopo. Je, nilikuwa nataka kujua kutakuwa kuna utaratibu labda kuwa na madustbin kwa siku ambazo sisi hatuko pale, watu wanakuja, kwa kuna utaratibu labda kuna madustbin ya kuweka makopo au vitu kama hivyo, vitu vya uchafu uchafu. Nilikuwa nataka kufahamu.
Yeah, kama tulivyosema kutakuwa na miundombinu zitakazozisaidia usafi katika fukwe zetu. Kwa mfano hizo dustbin ambazo unazozungumzia, tutakuwa na guards ambao pia watakaokuwa na support katika kufanya usafi wetu. Kwa hiyo hivyo vitu lazima viwepo katika fukwe zetu.
Sawa, unapozungumzia fukwe unazungumzia zaidi wavuvi na beach boys ndio mara nyingi wanakaa baharini. Tutarajie ugawaji wa safety equipment kwa wavuvi.
Hiyo bahari yetu itakuwa inajibu sahihi.
Bahari yetu, let me be clear what bahari yetu inafanya. Bahari yetu inasaidia kutoa uchafu ule pale. So hata wewe kama wewe beach boy na huyu mvuvi ambaye anaenda kuvua samaki, anapoenda kuvua, at least if the beach ama kama ile hata ziwa ni safi, natumai kwa challenges kama hizo hazitakuwepo sana. Unanielewa? But kama kuna hiyo issue imetokea, unaweza tuletea, we can tunaweza fanya moja mbili tatu tujue. Licha hiyo kuna kitabu ambayo inaitwa Tilly and the Turtle, kwa ambao sijui anaulizia kuhusu nafasi ya kazi. Nimesikia kuna watu wanaulizia nafasi ya kupata kazi. Kuna hiyo kitabu inaitwa Tilly and the Turtle. Tilly and the Turtle ni a storybook, imeelezea kuhusu what we do, beach cleanup, whatever. So pia tunaweza penda a short script like a story hivi fulani mtu anaigiza ambacho huwa tunafanya. So the best one wins, ambaye maybe anaweza tuma a short video, a short script. Bahari yetu if finds under Rammy Galis the production, if we find the best person ambaye ameigiza the Tilly and the Turtle, you never know, unaweza pata pia kazi na Rammy production. Unaona eh?
Okay.
Thank you.
Ukiachana na kufanya usafi tu katika kila bahari au kila ziwa, inawezekana pia bahari yetu ikawa ina kitu kingine tofauti na kufanya usafi tu, na kuna watu pia ambao labda mkienda kufanya usafi mnaweza mkatoa elimu pia, kwa sababu mnaweza mkafanya usafi afu mkaondoka watu wakachafua pia.
Kweli.
Kuna elimu yoyote ambayo mnaitoa baada ya kufanya usafi au mkishamaliza kufanya usafi?
Yeah. Lazima kutakuwa na elimu inatolewa, kutakuwa kuna hiyo segment, lakini vile vile ujumbe na elimu hazitolewi tu kwa oral ways. Ndio maana kuna Galis Vision Pictures zitatengenezwa short films mbalimbali kwa ajili ya kuonyesha katika campaigns mbalimbali. Unajua kuna mtu mwingine hapendi kusikiliza sana, anapenda kuona sana. Kwa hiyo hilo pia tumelifikiria, tunafikishaje elimu haraka. Kwa hiyo pia kuna social media vile vile. Tunahitaji digital contents za kumfanya mtazamaji abaki kwenye simu yake, aangalie content ambazo tumeziandaa kwa ajili ya ile elimu iweze kufika. Kwa hiyo elimu inafikishwa ndani ya njia tofauti tofauti.
Okay.
Yeah.
Basi mimi kidogo swala la kizushi kidogo Rammy Galis